Asubuhi ya leo Bwana, tunakabidhi mtumishi wako mikononi mwako. Anapoenda Bwana kutupatia neno la siku ya leo, naomba Bwana likawe ni neno liko na baraka, neno ambalo litagusa moyo wa mtu Jehova. Asante ni kwa sababu Bwana umetupa nafasi ili Baba tukutumikie, na ni katika jina la Yesu tumeomba tena tumeamini. Sasa ningependa kumkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye ni Reverend Joseph Chokera.
Wiki iliyopita niliwaambia ya kwamba nitakuwa nikiendelea wiki hii nikifundisha kuhusu hili neno ambalo tulisema tunataka kushiriki kuhusu tunaweza kufanya nini tukaweza kutoka katika hali ambao tunapitia kwa wakati huu. Wiki iliyopita niliweza kuweka vile Bwana alinisaidia kuelezea ya kwamba kuna mambo fulani ambayo tumefanya mbele za Mungu ambayo haimfurahishi, mambo ambayo ni matatu. Nikawaambia ya kwamba tumetenda dhambi ya kwanza ya kukosa kuweza kumjua Mungu na kumpatia heshima yake kama ipasavyo. Jambo la pili nikasema kwamba hatujaweza kuheshimu Mungu, na jambo la tatu nikasema kwamba tunahitaji kumjua Mungu na kumwabudu, na wanadamu tumeweza kupungukiwa kwa hayo matatu. Na kwa hivyo siku ya leo ningetaka kujenga juu hiyo kuweza kudhibitisha na kuonyesha ya kwamba tumepungukiwa namna gani. Sababu wiki iliyopita nilipokuwa nikifundisha sikuweza kwenda ndani sana kuweza kuelezea ni mambo gani ambayo inadhibitisha kumjua Mungu, kumheshimu na kumwabudu. Sisi kama wanadamu tumepungukiwa na mambo hayo. Nataka niweze kutenda kuweza kudhibitisha kwa neno la Mungu ya kwamba Mungu ndio mwenye dunia hii. Hilo ni jambo ambalo nilielezea wiki iliyopita kwamba kila binadamu anafaa kujua. Haijalishi ni akili gani tuko nayo, haijalishi ni mambo gani ambao tumeyajua kupitia masomo, ama haijalishi ni uwezo gani ambao tuko nao kama mataifa, tuelewe ya kwamba dunia hii iko na mwenyewe. Na nikawasomea wiki iliyopita katika kitabu ambao ni cha Ayubu, tukaweza kuona katika mlango wa 41 ya kwamba Mungu anasema kwamba dunia ni yake, na akasema kwamba kama kuna mtu ambaye amemkopesha chochote amwambie amlipe. Na siku ya leo nataka tena kudhibitisha katika maandiko kwamba Mungu anasema kwamba dunia hii ni yake, na kwa hivyo yeye ndiye anaye uwezo, ndiye aliye na uwezo wa kuweza kupeleka mambo vile ambavyo yanafaa. Katika kitabu ambao ni Psalms, Zaburi mlango wa 50 mstari wa 10 mpaka 12, maandiko inasema hivi: For every beast of the field is mine, and the cattle on 1,000 hills. I know all the birds of the mountains, and the wild beasts of the field are mine. If I were angry, I could not tell you, for the world is mine and all its fullness. Kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba vitu vyote duniani ni vyake. Ng'ombe katika milima 1000 ni zake. Utajiri wa dunia hii yote ni wake. Na vitu viliomo katika dunia ni vyake, na dunia ni yake. Kwa hivyo anasema hata kama angekuwa na njaa angetuuliza kwamba tuweze kumpatia chochote, sababu ni vitu vyake, ni kuchukua tu angechukua. Na maanisha hivi wapendwa, kwamba mambo ambayo yanafanyika duniani kwa wakati huu ni mambo ambayo yako wazi kwamba ni mazito sisi kama binadamu. Na kuna wengine wetu ambao naamini kwamba tumejaribu kukaa katika maombi tukijaribu kukemea mapepo na mashetani ambao yanaovamia dunia wakati huu. Lakini kulingana na ufunuo ambao napata kwa moyo wangu ni kwamba hili ni jambo ambalo limeruhusiwa na Mungu lifanyike, Ndivyo sisi tuweze kumkumbuka. Na kwa hivyo tutaenda kuangalia katika maandiko vile Bwana atatuwezesha siku ya leo, ili kuweza kuthibitisha ya kwamba mambo haya matatu ambayo niliongea juu yake wiki iliyopita tumepungukiwa kama wanadamu. Na nataka tuweze kuendelea kusikia katika neno la Bwana. Mungu anasema katika maandiko, katika kitabu ambao ni ya Zaburi mlango wa 9 mstari 17. Anasema akasema ya kwamba dunia hii watu ambao amewaumba akawaweka hapa, anatarajia kwamba wampatie heshima na wamjue. Na anasema kwamba kama kunalo taifa ambalo alitamjua na alimjui, anasema kwamba wataweza kupitia adhabu ya aina fulani. Ni kumaanisha ya kwamba Mungu anataka kwamba kila taifa liweze kunyenyekea mbele zake. Kila taifa liweze kukaa kama vile anavyosema. Ningependa kwamba tusome hilo andiko katika kitabu ambao ni ya Zaburi mlango ambao ni 9:17. Anasema hivi kwamba tunahitaji kuweza kumjua na kuweza kumpatia heshima yake kama Mungu. Anasema kwamba the wicked shall be turned into hell and all the nations that forget God. Zile nchi ambao zinamsahau Mungu, ile mataifa ambayo mjui Mungu, Mungu anasema ya kwamba hawataweza kupata baraka, hawataweza kukaa vizuri katika dunia hii. Tukichukua jehanamu ambayo ametaja hapo katika maandiko, sio jehanamu ya kuweza kutupwa kwenye moto, hapana. Ni vile ambavyo hawataweza kufurahia zile baraka ambao Mungu ameziweka kwa ajili ya wale watu wanaomheshimu. Kwa hivyo mataifa duniani siku ya leo wapendwa, mataifa mengi duniani kama tutakavyoweza kudhibitisha katika mafundisho ya siku ya leo, ni kwamba mataifa mengi duniani, nchi nyingi duniani hawampatie Mungu heshima ambayo anahitaji kuweza kuheshimika kwayo. Na maandiko inaendelea kutuonyesha ya kwamba tunahitaji tuweze kumpatia Mungu heshima yake. Mungu anasema ya kwamba yeye ni Mungu, na tunahitaji tujue hivi wapendwa, there is what we call attributes. Ile hali ya Mungu na utu wake. Tunahitaji tuweze kuelewa ya kwamba Mungu ni mtakatifu. Na kwa sababu yeye ni mtakatifu, katika hali ya kumheshimu, hiyo heshima ambayo anasema kwamba tumpatie, ni lazima tuweze kudhibitisha katika maisha yetu, katika mienendo yetu, katika matendo yetu ya kwamba tunamtumikia na tuna uhusiano na Mungu ambao ni mtakatifu. Kwa hiyo hiyo attribute ya holiness au utakatifu wa Mungu tunahitaji kuudhihirisha katika hali ya maisha yetu. Anasema kwamba munijue. Kitu ya kwanza tunahitaji tujue Mungu kama Mungu mtakatifu. Jambo la pili tunahitaji tujue Mungu kama ni Mungu mwenye haki. Kwa hivyo tukimjua Mungu namna hiyo na tujue kwamba Mungu ni mtakatifu na ni Mungu ambao ni mwenye haki na ni Mungu ambao aridhishwi na makosa au maovu na hahusiani na ubaya na dhambi, basi itakuwa kwamba tutampatia heshima anayohitaji na ibada ambao ni safi. Na kwa hivyo Mungu anasema katika kitabu ambao ni ya Petro, ningetaka tuweze kusoma maandiko katika kitabu ya Petro ambao ni mlango wa kwanza mstari wa 16. Anatuambia katika maandiko ya kwamba yeye ni mtakatifu. Maandiko yanasema kwamba because it is written. Ningependa tusome kutoka mstari ambao pale ni mstari wa 15. But as he who called you is holy, you also be holy in all your conduct, because it is written, be holy for I am holy. Mungu anasema kwamba kwa sababu yeye ni mtakatifu, na sisi pia kama binadamu, sisi ambao tumeitwa kwa jina lake, tuweze kujua ya kwamba tunahitaji tutembee katika utakatifu na usafi wa maisha. Anasema ya kwamba mimi ni mtakatifu. Na kwa hivyo kwa sababu mimi ni mtakatifu, kama kuna taifa ambalo alinipatie heshima ambayo ninahitaji, kama kuna binadamu ambaye atembei katika njia zangu, basi huyo uhusiano wake na mimi kuna kasoro. Ndiye anasema kwamba those nations ambao hazimjui, mataifa ambayo hamjui, anasema kwamba hatakaa vizuri machoni pake. Na kwa hivyo maandiko inatuambia hivi wapendwa, unajua sisi kama binadamu kuna mahali ambapo tunafika tunafikiria kwa sababu ya neema ya Mungu, kwa sababu ya kuja kwake Bwana Yesu Kristo, tunaweza kufanya kitu ambao tunahitaji, yoyote ambao tunataka bila kujali. Maandiko inatuambia kwamba huyu huyu Mungu katika maandiko matakatifu, agano ambao ni jipya, huyu huyu Mungu ambao ametuneemesha, huyu huyu Mungu ambaye ametuokoa, huyu Mungu wakati mwingine pia huwa anakashirika na matendo yetu. Na maandiko inasema katika kitabu ya Waibrania mlango ambao ni 10 31, 30 na 31, anasema ya kwamba it is a fearful thing, ni jambo la kuogofya, ni jambo ambalo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu ambaye hako na hasira. Mungu akikashirika Bwana, ndugu zangu na dada zangu, Mungu akikashirika na matendo yetu na mambo ambayo tunayoyafanya, anaweza kufanya kitu sisi kama wanadamu tuangalie tushangae, kweli huyu Mungu ni yule Mungu tunajua wa neema. Ukiangalia katika Biblia, katika historia ya Biblia wapendwa, watu ambao walimkosea Mungu, watu ambao walikosa kunyenyekea kwake, utapata kwamba kuna adhabu ya Mungu ambayo ilitokea kwa wakati fulani.
Uangalie katika historia, kabla ya Yesu kuja atuletee uokovu kwa neema, kuna mambo ambayo alikuwa anayafanya kuweza kuadhibu maovu ambayo yalikuwa kwa wakati huo. Na huyu Mungu ni yule yule tu. Ndio nasema kwamba kwa sababu wanadamu wamefika mahali wakafanya vitu mbele za Mungu ambavyo zinamuudhi, vitu ambavyo ni vya aibu mbele zake, hawampatii ile heshima yake, hawanyenyekei kwake. Mungu anaamua kwamba aachilie mambo kama haya tunapitia wakati huu, ndivyo Mungu aweze, ndio watu waweze kukumbuka na kujua ya kwamba kunaye Mungu aliye mbinguni. Ukiangalia katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Hosea, Hosea ambao ni mlango wa 4, Hosea mlango ambao ni wa 4 mstari wa 7, kuna mahali ambao maandiko inathibitisha ya kwamba wakati watu wanapokuwa wakiongezeka katika dunia hii, kuna kuanga watu huwa wanakuwa na hali ya kutenda mambo ambao ni mabaya machoni pa Mungu, labda kwa sababu ya wingi wa watu. The more they increased, the more they sinned against me. Mungu anasema kwamba vile watu wanavyoendelea kuongezeka, vile umati wa watu inaendelea, but the more the population grows, ndivyo Mungu anasema ya kwamba watu wanatend kuwa wa kutenda maovu na mabaya machoni pake. Labda probability ya kutenda mabaya inaongezeka. Na kwa hivyo jambo hili lilifanyika katika kitabu cha Mwanzo, wapendwa, wakati ambao watu walikuwa wameongezeka, na Biblia inatuambia ya kwamba watu walipoongezeka katika dunia, Mungu anasema ya kwamba katika mlango ambao ni wa 6 kitabu ya Mwanzo, ukiangalia katika mstari wa kwanza, Mungu anasema ya kwamba now it came to pass when men began to multiply on the face of the earth and daughters were born to them. You can see here kwamba wakati ambao watu walipoongezeka, watu wakawa ni wengi. Unaona Hosea anatuambia ya kwamba watu wanapokuwa wengi, kunakuwa na roho fulani inatembea kwa watu na wafanya wafanye mambo ambayo hayafai. Na kwa hivyo hapa Mungu anasema kwamba wakati watu walipoanza kuongezeka katika uso wa dunia, anasema kwamba wanadamu wakaanza kutenda maneno ambao hayafai. Wakati ambao ukiangalia katika mstari unaofuata anasema kwamba that the sons of God saw the daughters of men that they were beautiful and they took wives for themselves of all whom they chose. Na ukienda hapo chini utaona kwamba kuna mengi ambao mabaya yaliyotendeka. Kukaingia hali ambao haipendezi Mwenyezi Mungu. Mungu anasema kwamba watu walipoongezeka duniani wakaanza kutenda mambo ambayo hayakumpendeza. Katika mstari ambao ni wa 5 na 7, Mungu anasema mpaka 7 anasema, then the Lord saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every intent of the thoughts of his heart was only evil continually. And the Lord was sorry that he had made man on the earth, and he was grieved in his heart. You see what the Lord is telling us here, kwamba wakati ambao watu walipoongezeka hapa duniani, maandiko inasema ya kwamba Mungu akaona moyo wa mwanadamu ulikuwa umejaa maovu peke yake, matendo ya mwanadamu yakawa ni mabaya, watu wakaharibika. Mstari ambao ni wa 7, Mungu anasema ya kwamba, anasema, so the Lord said, I will destroy man whom I have created from the face of the earth, both man and beast, creeping thing, and the birds of the air, for I am sorry that I have made them. You see here kwamba Mungu amefika mahali ambao ameghairi, wapendwa, kwa sababu watu maovu yakawa ni mengi, watu wakawa dhambi imekuwa nyingi. Maandiko inasema kwamba kukaingia uzinifu katika dunia, na Mungu akaangalia akawa kwamba mambo haya hayakumpendeza, na kwa hivyo akaamua ya kwamba hawa watu nitawamaliza. Nataka niwaeleze hivi wapendwa, ijapokuwa katika hii maandiko kuna mahali ambako wakati ambao katika mwisho wa hizi verses ambao nasoma hapa, kuna Mungu akasema, akamwambia Nuhu kwamba sitamaliza dunia tena kama vile nimefanya. Lakini kitu alisema ni kwamba hatamaliza dunia yote. Lakini ukiangalia katika historia ya Biblia, kuna wakati mwingi ameachilia mambo yakaja yakatisha maisha ya mwanadamu, iwe ni Israeli, iwe ni taifa fulani, iwe ni dunia kwa wakati wake, watu waweze kujirudia. Nataka uelewe mpendwa, kwa nini Mungu alao mambo yanafanyika. Ukiangalia wakati ambao wana wa Israeli walikuwa nchi ya Misri, alisema ya kwamba nitafanya mambo haya, nitaenda kuachilia tauni katika nchi ya Misri, ndio Farao na nchi hiyo iweze kujua kuna Mungu. Wakati wowote Mungu alifanya kitendo katika nyumba ya Israeli, alitaka mataifa wajue ya kwamba kuna Mungu. Na kwa hivyo nataka niwaambie wapendwa kwamba Mungu anaruhusu mambo mazito yaje duniani ndio watu waweze kujirudia. Kama unaweza kuelewa wakati ule ulikuwa unaweza kukumbuka katika Biblia kuhusu ule mwana mpotevu. Wakati Mungu aliwachilia, akaenda akatoka nyumbani mwao, akawacha nyumba yao na akaenda kule nje, akaharibu vile alikuwa ametoa kwa baba yake, Alipoenda pale akaanza kuishi maisha magumu sana, akakula hata chakula ya nguruwe. Alikuja akajirudia mwenyewe na akaelewa ya kwamba kuna mahali nilitoka. Kuna wakati Mungu, wapendwa, huachilia mambo katika maisha ya mwanadamu au maisha ya mataifa waweze kuelewa ya kwamba kunaye Mungu. Na ndio nikasema ya kwamba baada ya mambo yale tunayapitia wakati huu, tukae tukijua ya kwamba, wapendwa, dunia haitarudi pale tena. Mwanasayansi amejua ya kwamba kumbe kuna changamoto. Mataifa amejua ya kwamba Marekani, Uchina na nchi zingine ambazo ziko na uzito duniani wamejua ya kwamba kuna mwingine aliye na nguvu. Baada ya hapa hata makanisa tutafanya kazi ya Mungu kwa njia tofauti. Kwa nini? Kwa sababu tutakuwa tumejirudia, tukaelewa ya kwamba hakika kunaye Mungu. Kwa hiyo Mungu akasema kwamba nitamaliza hawa watu kwa sababu hanipendezi. Kitu najaribu kueleza wewe mpendwa ni kwamba Mungu huyo huyo aliyokuwa kwa wakati huo ni yule Mungu aliyo kwa wakati huu. Hasira ambayo alikuwa nayo hata wakati huu kashirika na hasira yake ni nini? Ni moja tu, kwamba nimewaeleza kwamba hatumjui. Tukimjua Mungu kama vile alivyo, tujue kwamba yeye ni mtakatifu na amesema kwamba mimi ni mtakatifu nanyi muwe watakatifu kama mimi, basi inamaanisha ya kwamba tutamheshimu, tutatenda mambo kwa heshima. Lakini unapata kwamba matendo ambayo tuyatenda inakuwa ni tofauti. Mungu naye akaangalia wakati wa kizazi hiki, akaona kwamba uovu ulikuwa mwingi, akasema kwamba atawaangamiza na akaweka uzito kwa hilo jambo. Kwa hivyo ukiangalia katika mstari ambao ni mstari kutoka mstari wa 19 kwa huo mlango, utapata kwamba Mungu alichukua hatua ya kuweza kufanya vile ambavyo alisema. Anasema kwamba and every living thing, katika huo mstari ambao ni wa 19, ukiangalia katika mlango ambao ni mlango wa 7, uangalie mstari wa 19, Mungu anasema ya kwamba and the waters prevailed exceedingly on the earth, and all the high hills under the whole heaven were covered. The waters prevailed 15 cubits upwards, and the mountains were covered. And all flesh died that moved on the earth. Nasema kwamba Mungu, ndio muone hasira za Mungu wapendwa, ikawa kwamba kila mnyama, kila mtu, kila kitu duniani, maandiko inasema kwamba yote ikafunikwa na maji. Na Mungu akaona kwamba wakiangamia. Wacha nikwambie wapendwa, Mungu alikuweko. Wakati mwingine unasimama unasema kwamba Mungu mwenye huruma namna hii anaweza fanya mambo na kama haya namna gani? Mungu ni mwenye huruma, lakini msisahau ya kwamba tumesema Mungu katika attributes zake pia is God of wrath, is God of jealousy. Wakati ambako tunakuwa kwamba tunatenda mambo ambao ni kinyume na mapenzi yake, tukaacha njia zake, kuna mahali anafika kama nilivyosema, akasimama kando aweze kuangalia wanadamu wakipitia ile challenge, changamoto kwa maisha yao, kama watajirudia. Msisahau wale wetu tunaelewa Biblia vizuri kwamba Mungu alikuwa anafanya mambo haya kwa wakati mwingi watu waweze kujirudia. Analeta jambo ndio watu waweze kujua ya kwamba kunaye Mungu. Kwa hivyo wakati huu Mungu akawa ana hasira nyingi kwa sababu ya uzinifu uliokuwa umeingia duniani, na akaamua kwamba atawaangamiza, na ikawa kwamba kwa ukweli alichukua hatua na wote wakaisha. Alafu ndio baadaye tunaona ya kwamba Mungu akawaambia, nataka uangalie vizuri sana. Mungu akawaambia katika kitabu ambao ni hiyo hiyo ya Mwanzo, katika mlango ambao ni wa 8 mstari wa 20 na 22 pale, Mungu akasema ya kwamba akawaambia, akamwambia mtumishi wake wakati ambao alimtolea dhabihu, akimshukuru kwa sababu ya kuweza kuokoa jamii yake na kuweza kufanya maajabu ambayo alifanya kuweza kuokoa viumbe vile alikuwa ameokoa. Nuhu alifika mahali akamtolea Bwana dhabihu. Maandiko inasema ya kwamba Mungu mwenyewe akasema katika mstari wa 21 akasema kwamba and the Lord, the Bible says that, ningependa nianzie mstari wa 20, and Noah built an altar to the Lord and took of every clean animal and every clean bird and offered burnt offerings on the Lord. And the Lord smelt a smooth aroma. Then the Lord said in his heart, I will never again curse the ground for man's sake, although the imagination of man's heart is evil from his youth. Nor will I again destroy every living thing as I have done. Ukweli ulioko ni kwamba wakati kama huu tunapitia janga hili la corona, maandiko inatupatia hakikisho, na hilo ni kitu nataka tuelewe ya kwamba Mungu akasema kwamba hakuna wakati wowote katika maisha ya dunia hii atakuja kuangamiza kila kitu. Hiyo ni kitu tuko wazi. Na kwa hivyo tunajua ya kwamba bado hata kama corona hiko tutaishi, watu watabaki wengi duniani. Lakini kitu iko ni kwamba kuna ujumbe ambao Mungu ameruhusu uweze, kuna ujumbe Mungu ameruhusu uweze kutufikia sisi wanadamu tuweze kujirudia. Na kwa hivyo ukweli ni kwamba wapendwa, Mungu wakati ambao amekashirika na mwanadamu anaweza kufanya mambo ambayo ni mazito.
Watu wakabaki wakishangaa ni kwa nini ikawa hivi. Na kwa hiyo yale ambayo tunapitia kwa wakati huu, ijapokuwa Mungu ni Mungu wa neema na upendo, anaruhusu mambo haya yafanyike kwa sababu wanadamu wamepotea njia, kama nitakavyokuwa nikionyesha. Watu ambao Mungu anakuwa akitegemea, akitarajia kwamba sisi ndio tukaweza kumulikia dunia kwa nuru, tusaidie watu wamjue. Unapata kwamba tumepungukiwa. Ulimwengu kuna mahali kwingi ambao tumepungukiwa. Mungu anataka tujirudie ndivyo tuweze kutukuza jina lake. Mfano mwingine mzuri ni Sodoma na Gomora. Tunaelewa mambo kama haya. Wapendwa, huyu Mungu ambaye tunamtumikia ndiye aliyetenda aliyoyatenda katika nchi ya Sodoma, kule katika mji wa Sodoma na Gomora. Kilifanyika nini? Maandiko inatuambia katika kitabu ambao ni hiyo ya Mwanzo, mlango ambao ni 18. Maandiko inatuambia aje? Inasema kwamba Mungu alikuwa amefikiwa na ripoti. Ripoti iliyomfikia ni kwamba miji ya Sodoma na Gomora kulikuwa na uovu mwingi ambao ulikuwa umefanyika pale. Na Mungu akasema ya kwamba ukiangalia katika Biblia, akataka sana kujua kama vile kuko ndivyo iko. Akasema kwamba, and the Lord said, because the outcry against Sodom and Gomorrah is great, and because their sin is very grave, I will go down now and see whether they have done altogether according to the cry against it that has come to me, and if not, I will know. Mungu mwenyewe akaamua kwamba atume malaika pale. Unajua kilio wakati ambao tunapoomba kuna kilio ambao humwendea Mungu wapendwa. Wakati watu wa Mungu wanalia kwa sababu ya kupitia mateso, kilio hufikia Mungu. Na Mungu akasema kwamba nimekuwa nikifikiwa na kilio kutoka katika miji wa Sodoma na Gomora, na vilio ambayo inanifikia ni nzito sana, kwamba kuna maovu inayofanyika pale. Akatuma malaika wake akawaambia, hebu endeni muende mudhibitishe kama mambo haya yanayosemwa ni hivi yako. Na malaika wakakuja, mnakumbuka, walipitia katika nyumba ya Ibrahimu. Na Ibrahimu akajaribu kuwaambia wakiwa ni 10, wakiwa ni 50, wakiwa, akawauliza maswali, akijaribu kufikiria ndugu yake ataokolewa. Na wakaenda pale Sodoma na Gomora, mahali ambao Lutu alikuwa akiishi. Biblia inasema ya kwamba walipofika pale, thibitisho haikukaa sana. Walithibitisha uovu wa hiyo nchi, wa huo mji kwa haraka sana. Sababu maandiko inasema kutoka mstari wa mlango wa 19, ukiangalia katika mstari ambao ni wa 4 na 5, maandiko inasema ya kwamba haikuchukua wakati mrefu. Now before they lay down, the men of the city, the men of Sodom, both old and young, all the people from every quarter surrounded the house. Wakazingira nyumba ambao ni ya Lutu. And they called to Lut and said to him, where are the men who came to you tonight? Bring them out to us that we may know them carnally. You see, wapendwa, walipoingia pale hawakuwa wamekaa sana, walikuwa wametembea na wakafika pale, wakaenda kwa Lutu. Lutu akawakaribisha kwa nyumba yake, akaweza kuwapikia na vile unaweza kupata wageni kwako kwa heshima kubwa. Halafu wale watu wakawa wamesikia kwamba wamekuja, kuna wageni wameingia katika nyumba ya Lutu. Biblia inasemaje? Biblia inasema ya kwamba waliposikia hivyo wakaenda wakazingira nyumba ya Lutu. Na hawa wako pale walikuwa wanaume, hawakuwa akina mama ama wanawake. Wakaenda pale wakasema kwamba tutolee hawa, tumesikia kwamba ameingia hapa kwako, tuweze kulala na wao. Na unapata kitu ambayo inaongewa hapa ni kuhusu homosexuality. Hali ile ambao kibibilia unapoangalia maandiko, Mungu inakuwa kwake ni ubatili na ni kitu ambao haipendezi machoni pake. Wakasema kwamba tuletee hawa wanaume wameingia hapa, tunataka kuwajua kimwili. Lutu akasikia moyo wake uzito sana. Akawaambia, tafadhalini wachaneni, hawa ni wageni wangu. Na akajaribu kuwabembeleza wakakataa. Wakasema kwamba wewe kwanza ni mgeni, uliingia hapa juzi, tutakuonyesha. Na wakawa wamekuwa wakali sana kwake. Baadaye ndio hao malaika wakatoka wakapia wao na upovu, wakawa hawaoni. Baadaye ndio wakaambia Lutu, wewe na jamii yako tuchomoke twende. Mjipange tutoke. Wapendwa, nataka niwaambie hivi kwamba huyu Mungu ambaye tunamtumikia huwa anachukia dhambi, anachukia maovu. Hasa tukifika kwa mambo ya dhambi za uzinifu kama hizi ambao ametukanya katika Biblia. Maandiko inasema ya kwamba Mungu akamwambia malaika wakamwambia watoke. Kaambia Lutu atoke. Na wakati ambao alipotoka na jamii yake, walipokuwa wakiondoka, maandiko inasema katika mlango wa 24, mstari ambao ni wa 24, Biblia inasema kwamba then the Lord rained brimstone and fire on Sodom and Gomorrah from the Lord out of the heavens. So he overthrew those cities, all the plain, all the inhabitants of the cities, and what grew on the ground. Maandiko inasema kwamba baada ya wao kutoka tu hivi, Mungu akatuma moto kutoka mbinguni. Moto ambao ni wa kiberiti, ukachoma huo mji wote, ukayeyusha kila kitu, hata nyasi, hata miti, Chote kila kitu akamaliza. Kwa nini wapendwa? Kwa sababu ya dhambi ya uovu ambao ulikuwa umeingia katika ile miji miwili. Nasema hivi wapendwa, kwamba Mungu ambaye alikuwa wakati ule ni huyu Mungu ambaye tunamtumikia. Anatuambia katika Biblia, mimi ni mtakatifu, muweni watakatifu kama mimi. Na kile ambao kitafanya tuwe tunakuwa watakatifu, tunampendeza Mungu wetu, ni wakati ambao tutajua yeye ni nani. Tujue kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu zote, yeye ni Mungu ambaye ni muumba wa vyote ambao tunaona na visivyoonekana. Yeye ni Mungu ambao ni mwenye uwezo, ni Mungu ambao anaishi milele na milele, akufi na hata kufa ataishi milele. Tujue kwamba ni Mungu ambaye ametuumba sisi, na tujue kwamba vyote ambavyo tuko navyo duniani ni vyake. Tujue kwamba huyu Mungu ni Mungu ambao ako na upendo mwingi sana, lakini wakati ambao anakashirika anaweza kutenda kitendo ambao ni za hasira. Na kwa hivyo huu miji miwili Sodoma na Gomora ikamalizwa kabisa. Huyo Mungu wapendwa ni yule yule Mungu tunamtumikia siku ya leo. Kitu ambao nasema ni kwamba Mungu apendi wakati ambao watu wake wamepotea njia, wamekataa kutii sauti yake. Asa dhambi ambao tuongea kuhusu hii ambao ni ya wanaume, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake kuchukuana. Dhambi ambao umeangalia Biblia, ukiangalia pale katika Mwanzo mahali ambao tumesoma, pale ambao tumetoka katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 6, imesema kwamba anasema kwamba wanawake wa Mungu, wana wa Mungu wakaona kwamba kulikuwa na binti za binadamu. Unaona kwamba dhambi tena uzinifu inaingia mahali pale. Ukiingia hapa tena unapata kwamba ni hali ambao ni homosexuality. Wanaume wenyewe kulala kwa wanaume, ikawa ni jambo ambalo inamkashirisha Mungu. Na Mungu akasema kwamba ataweza kumaliza watu katika hiyo miji kwa sababu ya uovu ambao walikuwa nao. Nataka kusema hivi na kudhibitisha kwamba Mungu wapendwa, wakati ambao anapokashirika huwa anaweza kutenda kitendo ambao ni za hasira. Katika Biblia ambao ni kitabu ambao ni ya Hesabu mlango wa 16. Hesabu mlango wa 16 ukisoma kutoka mstari wa 14, mstari wa 41. Hapa ni mahali ambako sitasoma kwa saa hii, nitaelezea tu. Ni mahali ambako akina Abraham walikuwa wametenda dhambi ya kuweza kunung'una kinyume cha mtumishi wa Mungu ambao ni Musa na Harun. Na ikawa kwamba Mungu mwenyewe akaweza kufungua dunia na wakamezwa kwa sababu ya hiyo hasira Mungu alikuwa nayo kwa wakati huo. Na watu wengi sana wakafa kwa wakati ule. Sasa kitu ilifanyika hapa ni kwamba baada ya wakati watu wakaenda wakashikana kikundi kikubwa. Wakakuja kwa Musa wakamwambia kwamba uliua watu wa Mungu. Na wakaanza tena kunungunika mbele ya Mungu na mbele ya Musa. Na wakati tena Mungu akakashirika na akatuma tauni hapo katikati ya watu. Na watu wapendwa walikufa 14,700. Wakati mchache tu kidogo hivi watu wakafa wengi sana kwa sababu ya ile hasira Mungu alikuwa nao kwa manunguniko hawa watu walikuwa nao. Jambo ambalo nataka kusema ni hivi wapendwa, ya kwamba kile ambao Mungu hapendi na jambo ambao linachukiza Mungu, Mungu anasikia roho yake haina furaha wakati ambao tunapokuwa ni watu wa kutenda maovu. Na kwa hivyo Mungu, nataka kuthibitisha kwa maandiko ya kwamba kuna wakati anakashirika na akatenda kitendo ambao kinawacha wanadamu wakiwa wameshangaa. Kwa hivyo yale ambayo tunayapitia kwa wakati huu, nasema hivi, sio shetani. Sio shetani, huu imefanyika namna hiyo, Mungu mwenyewe akairuhusu iweze kuendelea, na mwisho wake maandiko inasema kwamba all things work for good. Mambo yote hufanya kwa wema kwa wale ambao wanaompenda Mungu wetu. Kwa hivyo Mungu atageuza jambo hili kuweza kuwa baraka, kuleta utukufu kwa jina lake. Ijapokuwa kwa wakati utapitia mambo ambayo ni magumu, mwisho wake ule ujumbe Mungu anataka uweze kufikia mwanadamu, na utukufu ambao ataweza kupokea kutokana na jambo hili utakuwa ni mkubwa zaidi. Na kwa hivyo nataka niweze kueleza hivi wapendwa, kwamba dhambi ni nyingi ambao tumefanya mbele za Mungu katika kizazi hiki ambao tuko. Hawa ambao tumeongea juu yao ni wale ambao walitenda nyakati zile. Lakini sasa nyakati zetu pia, nasi pia tumefanya maovu mengi mbele za Mungu. Na ndio inakashirisha Mungu. Unaona mambo kama haya yanatokea. Nitathibitisha kuhusu mambo ambao tumefanya mbele za Mungu ambao hayampendezi. Nataka kuweza kuongea kuhusu watumishi wake kama Mungu. Nianze kwanza kuongea kuhusu watumishi wa Mungu. Sisi ambao tumeitwa kwa kizazi chetu, the contemporary times, wakati ambao sisi tunaishi. Ni kitu gani ambayo inakashirisha Mungu wapendwa? Tumeongea kuhusu wakati ambao ni wa Nuhu, tuongea kuhusu wakati wa Sodoma na Gomora, tuongea kuhusu wakati ambao ni wa Musa na Harun na watu wa Israeli wakitoka jangwani kule ambao walikuwa wakienda katika nchi ya nchi ambao ni ya Canaan. Sasa wacha tuangalie wakati wetu ni kitu gani ambayo inaweza kashirisha Mungu kiasi kwamba akaachilia mambo kama haya yakaja. Nataka kwanza na watumishi wa Mungu.
Sisi ambao tumeitwa kama wachungaji, watu ambao tumeitwa na Mungu tuweze kuhubiri Injili, tuweze kufikisha Injili hii kwa watu wengi. Ni kitu gani ambayo inaweza kufanya Mungu wetu akawa kwamba hafurahii? Nataka niweze kueleza hivi wapendwa. Ukiangalia katika Biblia, nataka tuangalie katika kitabu ambao ni ya Mika. Mika mlango ambao ni wa 3 mstari 11, kudhibitisha nyakati zetu pia ni mambo gani ambayo yanafanyika ambayo anaweza kufanya baba yetu akawa kwamba afurahii. Nasema Mika mlango wa 3, nataka tusome mstari 11, tusikie baba anasema nini. Anasema hivi. Anasema our hands ama leaders our hands judge for bribe, our priests teach for pay, and our prophets divine for money. Yet they lean on the Lord and say, is not the Lord among us? No harm can come upon us. Mungu ndiye anasema wapendwa. Anasema kwamba kama kila mmoja wetu tunaelewa sisi ambao tumeitwa kama watumishi wa Mungu, maandiko inatuambia katika kitabu ambao ni ya Mathayo mlango wa 10 mstari 7 mpaka 8. Mungu alisema wakati Yesu alipokuwa akituma wanafunzi wake, aliwaambia kwamba enendeni mkahubiri Injili na miujiza itawafuata. Mapepo mtakemea, magonjwa mtapona, mtawekelea wagonjwa mikono na watapona, na maajabu yatafanyika. Na akawaambia kwamba freely you have received, freely give. Mmepewa bure nanyi peaneni bure. Lakini ukiangalia nyakati hizi tuko wapendwa, kitu ambao inaokashirisha Mungu, vile vipawa ambao Mungu ametupatia free of charge, hakuna kitu chochote ambao ametuitisha. Sisi ambao tumeitwa na Mungu tukasimamishwa kuwa watumishi wake, tumekuwa ni watu wa kulipisha huduma. Kile ambao tunafanya katika madhabahu, muujiza wowote ambao wengi wanafanya, sisemi ni kanisa lote la Kristo, kuna wengine wetu ambao unapotumiwa na Mungu mahali, Mungu akakutumia ukaweza kugusa mioyo ya watu, au watu wakapona, au miujiza ikafanyika, kuna viwango watu wameweka vya kulipisha. Kiasi fulani ndio utalipa, ndivyo uweze kuweza kupokea huu muujiza. Mambo haya mbele za Mungu ni ubatili. Kitu maandiko inatuambia hapa ni kwamba wale ambao ni makuhani wa Mungu wanafundisha neno la Mungu kwa sababu ya kukombolewa. Wanakuwa kwamba ni lazima ulipwe, lazima ulipwe kiasi fulani ndio ufanye kazi ya Mungu. Wapendwa, Mungu ametuita tufanye kazi yake. Wale ambao Mungu ameita sisi kama watumishi wake, anatarajia tufanye kazi na vipawa ambao ametupatia. Akasema kwamba seek ye first the kingdom of God and its righteousness, and all the other things are going to be handed on to you. Lakini unapata kwamba tunaambiwa we seek first. Lakini unapata kwamba badala ya kuelewa siri ya ufalme wa Mungu ni kwamba tutafute kwanza ufalme wa Mungu, tumtumikie bila kuwa na mambo ambayo imekuwa strings attached kwa jambo hili. Tumikia Mungu kwa moyo wako wote, kwa mwito ambao unajua umeitwa nao, na moyo ambao ni msafi, ukijua ya kwamba mwito wako ni kusaidia watu wa Mungu kufika mbinguni. Halafu kama kuna baraka Mungu atakubariki, atakubariki unapofanya kazi ya Mungu. Lakini wengi wetu tumekuwa kwamba tunapofanya kazi ya Mungu imekuwa ni ya biashara, imekuwa ni ya malipo, imekuwa lazima tufanyiwe hii na hii ndivyo tuweze kumtumikia Mungu kama ipasavyo. Mungu anasema kwamba hata prophets wa Mungu, they divine for money. Wakati ambao unapotoa neno, na hii ni mambo tunayaona wapendwa, na sisemi kwamba ni Kenya peke yake, ulimwenguni mahali kwingi ambako tunahubiri saa hii, watu wengi wanafanya mambo yao. Watu wanalipisha. Hapa Kenya kuna kwingi ambako kama ni unataka ufanyiwe muujiza aina fulani, kuna watu ambao watakwambia mafuta hii ni pesa kiasi fulani, kama ni mchanga hii ni pesa kiasi fulani, kama unataka muujiza kubwa namna hii utalipa pesa kiasi fulani. Si mapenzi ya Mungu. Mungu akiwa mbinguni afurahishwi. Uovu umeingia katika kanisa la Kristo. Aina yote ya uzinifu utapata kwamba kuna wengine wanaitwa kwa jina la Bwana na mambo ambayo wanaoyafanya kule nje hata hayafai kutajwa. Katika nyumba ya Mungu kumeingia watu ambao ni watapeli, conmanship imeingia katika huduma. Unapata kwamba watu ni wengi wanaoitwa wachungaji na sio wachungaji wa kweli. Kwa hivyo huduma ya Mungu imeingia uovu, ubaya umeingia katika huduma ya Mungu, corruption iko katika nyumba ya Mungu. Na Mungu akiangalia akiwa mbinguni anasema ya kwamba hivi sio vile niliwaita niwatume. Kuna mahali anasema kwamba nitawakataa niseme kwamba mimi siwajui. Kwa hivyo dhambi imeingia katika nyumba ya Mungu na Mungu akiwa mbinguni afurahi. Sisemi ni wote, wakati wengine wanapofanya makosa, Mungu akikashirika, kuna wakati ambao unapata jambo lile likipita na pita na wengi, lakini ukweli ni kwamba pia Mungu hakona wake na anajua njia ya kuwalinda. Lakini nasema kwamba ndiyo asilia mambo kama haya yakuje, ndio sisi tuweze kujifundisha. Wapendwa watumishi wa Mungu, kokote tuliko duniani, Mungu naomba atusaidie tuweze kuelewa kwamba we have been called by a holy God for a purpose. Mungu ambaye ni mtakatifu ametuita kwa sababu ya jukumu fulani, tufanye kazi yake na tuelewe kwamba yeye ni mtakatifu na ametupatia kibali cha aina gani kufanya kazi hii. Ukiangalia katika Biblia, katika kitabu hiyo ya Mika, mlango ambao ni wa 3, mstari ambao ni wa 5 mpaka mstari wa 7, anasema hapo chini ya kwamba, anasema kwamba kwa sababu hawa watu wamekataa kufanya mapenzi yangu, mimi nami nitaondoa uwezo wao kusikia kutoka kwangu. Mchana kwao itakuwa kama giza, watakosa kupokea maono, watakosa kupokea ufunuo kutoka kwangu. Kitu gani itakaofanyika wakati ambao Mungu amekashika wapendwa namna hiyo? Tutarudi katika mili yetu. Mambo mengi ambayo tutakuwa tukiyafanya yatakuwa ni mambo ya kimwili. Hatutaweza kuongozwa na Roho wa Mungu sababu atakuwa ni kama ameondolewa kwetu. Hatutaweza kuongozwa na nuru ya Mungu tunapofanya kazi ya Mungu. Ndio utapata kwamba mambo mengi ambayo tunafanya yatakuwa ni ya kimwili. Watu wanafanya vitu mnashindwa, jameni, si hawa ni watu wa Mungu? Heshima ambayo tunafaa kupatia kanisa la Kristo katika uso wa dunia utaanza kuharibika. Wanasiasa wataanza kutudharau. Watu ambao ni wa dunia hii, watu ambao ni wa media wataanza kuongea vibaya kutuhusu kwa sababu hatufanyi yale Baba ametuita tufanye. Kwa hiyo wewe kama ni mtumishi wa Mungu mahali tuko, twahitaji tujirudie. Ujue kwamba wakati Mungu anaruhusu mambo kama haya yatokee, hata sisi pia twahitaji tujirudie, tujue ni wapi ambao tumekosea. Kitu kingine ambayo Mungu amefanya aruhusu mambo kama haya yatokee ni kwa sababu katika dunia hii wapendwa, kumejaa corruption. Uovu ambao uko dunia hii. Watu wamekuwa kwamba hakuna kufuatilia ipasavyo na kutesa watu ambao hawana makosa. Utapata kwamba katika Biblia unaposoma katika kitabu ambao ni kitabu ambao ni ya Zekaria, mlango ambao ni wa 7, mstari tasoma kutoka mstari wa 10. Mungu hapa anasema kwamba watu wapendwa, na Mungu atusaidie sana. Anasema kwamba watu wamekuwa ni watu wa kufinyilia wale ambao hawajiwezi, na ni kitu ambao ni kibaya. Wakati ambao utakuwa ni watu wa kufinyilia wale ambao hawajiwezi, na Mungu, na wanategemea Mungu, Mungu anasikia kwamba afurahishwi na yale ambao tunayoyafanya. Mungu anatuambia hivi katika mstari ambao ni wa 5, anasema hivi in the book of Zechariah chapter 7, I want us to read from verses 10 there up to verses 13, verses 12, sorry. Maandiko inasema hivi, that do not oppress the widow or fatherless, the alien or the poor. Let none of you plan evil in his heart against his brother. So ukiangalia mstari wa 11 inasema, but they refused to heed, shrugged their shoulders and they stopped their ears so that they could not hear. Yes, they made their hearts like flint, refusing to hear the law and the ones of the Lord of hosts, and sent by his Spirit through the former prophets. So unapata kwamba maandiko inasema kwamba thus great wrath came from the Lord of hosts. Mungu anasema ya kwamba kuna vitu fulani ambao wapendwa havimpendezi. Nataka muweze kuelewa na najaribu kuelezea ni kwa nini tunapitia haya. Kuna vitu havipendezi Mungu. Jambo ambalo ametaja hapa na mambo ambayo ameongea mara nyingi, Mungu hapendi kuona mtu ambaye ni maskini akifinyiliwa. Mungu hapendi kuona mtu ambaye ameachwa kama yatima au mjane akifinyiliwa. Mungu anasema kwamba hawa watu wanafaa kuangaliwa maisha yao vizuri. Lakini ukiangalia kwa ukweli dunia nzima kwa wakati huu, mambo yanavyofanya kazi, utapata kwamba wale watu ambao Mungu anatetea ndio wamefinyiliwa zaidi. Hata uangalie katika hali ya uchumi katika nchi yetu na kwingineko, utapata kwamba watu ambao wanaofinyiliwa katika maisha wakati mwingine wanakaa ni kama hakuna watu ambao wanawajali. Utaangalia uone kwamba katika nchi yetu kwa mfano, kwa wakati huu watu wengi sana ambao hawana uwezo wa kuweza kwenda wahonge mtu mahali ampatie pesa ndiye apate kazi, itakuwa vingumu sana kupewa kazi. Utaangalia uone kwamba watu ambao hawana uwezo wowote, kwa sababu hawana fedha ya kuweza kuongana na kuingia mahali fulani aweze kufanya kitendo ndiye aweze kufanyiwa kile anataka, itakuwa vingumu sana kwake kuweza kupewa kile. Na kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba kwa sababu mnafinyilia, na anasema kwamba nikiwakanya hamsikii.
Wakati ambao unasema kwamba msifinyilie maskini, msifinyilie watu ambao ni wajane na yatima, msiwafinyilie. Unapata kwamba anasema nikiwakanya msikii, mnaendelea tu kufanya yale maovu. Mungu anasema nami nitaachilia ghadhabu yangu kwenu. Kwa hivyo wapendwa, anasema hivi, ukiangalia dunia nzima kwa wakati huu, mahali kwingi mtu ambaye hajiwezi, mtu ambaye ni mnyonge, amefinyiliwa katika uchumi wa dunia. Utapata kwamba watu wengi wale ambao hawajiwezi wamefinyiliwa. Kama una uwezo utaenda upate kwamba utanyang'anywa chako tu kama umesimama. Na ndio Mungu anasimama anasema hata pale ambao unataka kuongelea saa hii kuhusu mambo ya justice. Utapata kwamba mtu ambaye hana uwezo wa kuongana, hana uwezo wa kupeana kitu mahali, na anasema kwamba dunia nzima mambo haya yapo, utapata kwamba anafinyiliwa. Katika kitabu ambao ni ya Kumbukumbu la Torati, in the book of Deuteronomy, want us to read chapter 16. Utapata kwamba Mungu pale anasema kwamba watu ambao hawana uwezo inakuwa vigumu sana kuweza kujisaidia, na ametukanya mambo haya, lakini unapata yanaendelea kuonekana. Kutoka mstari wa 18, Mungu anasema kwamba you shall not appoint, you shall appoint judges and the officers in all your gates which the Lord your God gives you according to your tribes, and they shall judge the people with just judgment. You shall not pervert judgment, you shall not pervert justice, you shall not show partiality, nor take a bribe, for a bribe blinds the eyes of the wise and twists the ones of the righteous. You shall follow what is altogether just, that you may live and inherit the land. Mungu hapa anasema kwamba anakanya viongozi. Anasema, anakaambia Waisraeli pia, mkienda muweze kwenda mchague viongozi na kuweza kuwa na mahakimu. Na wakati ambao mnawachagua hawa, wakifanya hiyo kazi wasije wakakubali kupewa hongo na mtu. Na hawa watu wasije wakajaribu kubadilisha ukweli ukaonekana kama ni uongo. Wakajaribu kunyang'anya mwingine haki yake wakati ambao wanapofanya kazi zao. Haya ndio mambo wapendwa yamejaa katika dunia wakati huu. Yule mtu ambaye ni mnyonge, hasa katika nchi nyingi za Afrika, utapata kwamba ana chake, ana mtetezi, atanyang'anywa tu peupe. Utaangalia, ukiangalia katika runinga yako kila siku, wakati mwingine unapata kwamba kuna mama mzee mahali fulani amenyang'anywa mali yake, kuna mwingine shamba lake limeenda, mali yake imechukuliwa na wale ambao wako na uwezo. Unapata kama ni kesi kwenye koti inachukua miaka, kwa sababu yule ako na pesa na uwezo wa kuonga mtu, hamwambie kwamba hii kesi anaendelea kuivuta kuivuta miaka na miaka, mpaka wakati mwingine niliona mzee mwingine juzi akilia akisema kwamba nilianza hii miaka kama 20 iliyopita mpaka waleo haijawahi fanyika, sasa niko karibu kufa. Hayo ndio mambo Mungu anatetea wapendwa. Wakati ambao tunapofinya wanyonge ikawa kwamba hawana haki, utapata kwamba Mungu afurahii mambo haya. Na Mungu anaendelea kuongea mambo haya akisema ya kwamba tusiye tukafika mahali tukawa kwamba tunanyang'anya haki kwa wale ambao ni wanyonge. Kitabu ambao ni ya Kutoka mlango wa 23, Deuteronomy 23, Mungu tena anasema katika mlango wa 23 waanze mstari ambao ni wa 6. Mungu tena anarudia mambo haya kwa sababu ni mambo ambayo yako na uzito kwa moyo wako. You shall not pervert judgment of your poor in dispute. Keep yourself far from false matter. Do not kill the innocent and righteous, for I will not justify the wicked. And you shall take no bribe, for a bribe blinds the discerning and perverts the ones of the righteous. Mungu tena anasema kwamba usije ukanyang'anya mwenye haki nafasi yake, usije ukanyang'anya mwenye haki haki yake, ama ukapewa hongo ukafanya yale ambao hayaendi sambamba na mapenzi ya Mungu. Anasema kwamba afurahii mambo kama hayo, na hakuna wakati atakuhesabia haki ukiwa umefanya mambo kama haya. Kwa hivyo wapendwa, anasema hivi, Mungu afurahii. Mungu anapoona matendo ambao watu wanafanya hayampendezi, anasikia vibaya moyoni mwake. Wakati mwingine anaachilia mambo kama haya ili tuweze kujirudia, tujue kwamba tumefanya yasiyofaa machoni pake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nataka niseme hivi wapendwa, kunao umuhimu wetu kuweza kuelewa ya kwamba Mungu mambo ambayo tunayoyafanya mbele zake tunahitaji tujirudie. Na ndio sababu anaachilia mambo kama haya, anakuja ili wale watu ambao wanafanya yale yampendezi waweze kuelewa kwamba hayamfai machoni pake. Tunahitaji tujirudie kila mmoja wetu, wale ambao tumtumikia Mungu, kila mwananchi duniani kote, watu kujiangalia mioyo yao na kuona kwamba iko na shida gani. Wakati huu ambao tunapitia mambo haya iweze kuchukua nafasi ya kutengeneza njia zetu na Mungu, kwa sababu yeye ni mwenye huruma, atatuhurumia na hii janga itatuondokea, lakini ujumbe ambao anataka kupitisha utakuwa umefika. Nataka nifike hapo, tutaendelea kwa hiyo kipindi nafuata. Bwana awabariki sana. Amen. Naamini kwamba umekuwa ukifuata haya mafundisho na Mungu amekunenea moyoni mwako.
Hata kama sikuwa nikihubiri kuhusu wokovu, neno la Mungu lina nguvu, limegusa moyo wako. Mambo haya ambayo tunayasema mahali hapa huwezi kuyafanya kama una neema na nguvu za Mungu kutoka kwa roho yako. Kwa hiyo nauliza kama uko pale ungetaka kumpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako, uweze kuomba maombi haya nyuma yangu. Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naja kwako unisamehe. Siku ya leo nimekubali kukufuata, unipe neema nifanye mapenzi yako. Kutoka siku ya leo nimemwacha shetani, nimekuja kwako. Nipe nguvu nikutumikie maishani mwangu. Bwana Yesu, ondoa jina langu katika kitabu cha mauti na uniandike katika kitabu cha uzima. Asanti kwa kuniokoa, asanti kwa kunipa nguvu ya kushinda dhambi. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Kwa hivyo kama umeomba ombi hilo nyuma yangu, na kuuliza kwamba mahali popote uliko, najua kwamba makanisa ambao ni yanahubiri injili ya Mungu kwa ukamilifu yako kila mahali. Kama hauko karibu na Kasarani mahali ambao tuko, unaweza kutafuta mahali pengine popote, uende ujijulishe pale kwamba umeokoka na uweze kutembea na Bwana. Mungu akubariki sana. Amen.
Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of